Yes, okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo Ngosha TV ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, tunaanza kufungua kurasa kabisa na gazeti lako ili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hili ni gazeti ambayo ina hususan kabisa na dili na mambo ya michezo. Katika kurasa zake za mbele kabisa hapa, tukianza na kule Dar es Salaam, Yanga African wanasema kwamba Sure Boy Nkane rasmi Dar es Salaam Yanga African. Okay, huyo ni mu Ivory Coast, naye ndani Nabi amtenga Makambo. Okay, hao ni manguri mastaa ambao wanashuka kule katika klabu la Dar es Salaam Yanga African katika dirisha dogo. Huko nako wanarambaramba kutoka kule Chamanzi, Azam nao yapata mlisi wa Nado. Okay, ni nani? Ukizama ndani gazeti lako la Mwana Spoti utapata taarifa kiundani zaidi. Bila kusahau katika Premier League leo Jumamosi ni Arsenal vs Leeds ambayo game itapigwa saa 2:30 usiku. Okay, huko nako Msimbazi wanasemaje? Bwalya BM3 washtua Simba Sports Club. Huyo naye ni Pablo, naye hakuna kichwa baraza, anacheka akisubiri na akubali yaishe Mkude. Nini ukizama ndani utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Bila kusahau ligi kuu ni Kagera Sugar vs Simba Sports Club ambayo game inapigwa leo Jumamosi katika viwanja vya Kaitaba. Okay, naam. Naam, tuachane hilo gazeti mezani na kuletea gazeti la Mwananchi. Mwananchi leo, Mwananchi kurasa zake za mbele kabisa pale linaanza kutujuza kwamba polisi aliyetetea Gongo afukuzwa kazi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Polisi aliyetetea Gongo afukuzwa kazi. Huku nako tume huru ya uchaguzi yaja, vigogo wa vyama vya siasa wafikia mwafaka maazimio 80, wataka sheria ya uchaguzi polisi zifumuliwe kuleta usawa. Okay, hapa napo nasema kwamba kina Polepole hali ni tete huko CCM. Naam, hapa Askofu KKT naye asimulia jinsi alivyofukuzwa kwenye ibada. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Okay, mezani na kuletea gazeti la Nipashe. Nipashe linatupasha nini siku ya leo, siku ya Jumamosi? Kurasa zake za mbele nasema kwamba shahidi aeleza mgao wa milioni 90 kesi ya Sabaya. Okay, naam, hilo ni gazeti lako la Nipashe. Hapa nasema kwamba wameumiza vichwa wadau wa siasa waliofungia siku tatu waibuka na mambo 80 limo la katiba mpya. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Huku nako Gwajima na Polepole waitwa kuhojiwa. Huyo ni Gwajima na Polepole waitwa katika kamati kuu baraza la CCM kuweza kuchukuliwa maelezo. Hapa nasema kwamba Samia aibua shangwe nderemo kwa walimu. Naam, gazeti la Nipashe tugeza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Dar es Salaam Yanga African kufanya usajili kimikakati. Okay, huko nako Simba Kagera kibaruani bala, wekundu wa Msimbazi wazindua kampeni ya kuchangia ujenzi wa okay, wa nini? Nadhani utakuwa ni ujenzi wa kiwanja. Okay, naam. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndo nalo mezani kabisa hapa katika kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba mtoto anayedaiwa kufariki dunia akutwa hai huko Kahama. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa nasema kwamba Samia aahidi kutatua kero za walimu. Huyo ni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ahidi kutatua kero za walimu. Hiyo taarifa na utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 7. Hapa nasema Dr. Mwinyi ataka siasa zenye maslahi ya taifa. Okay, huko nako kamati kuu CCM yawaita Polepole na Gwajima na silaha. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2. Naam, Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Harmonize Alikiba gumzo ni gumzo gani? Taarifa utaipata pia katika ukurasa 21. Huko nako michezoni, Simba na Kagera Sugar vitani leo. Okay, naam, nao Geita Gold na Mungo Zangala. Naam, mezani na kuletea gazeti la Uhuru. Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Polepole Gwajima kikangoni. Okay, naam.
Mbunge naye Arusha awapa somo la uchaguzi wanawake. Naam, okay, inapendeza. Hapa anasema Dr. Mwinyi aonya siasa za chuki. Hiyo ni Dr. Mwinyi aonya siasa za chuki. Bila kusahau Rais Samia kushusha neema kwa walimu. Naam, gazeti lako la Uhuru tukiligeuza upande wa michezo na burudani, kurasa zake za nyuma inatujuza kwamba Jani Miso wa Tanzania tumuombe Rais Samia. Ndio ni Jane Miso wa Tanzania tumuombe Rais Samia. Ebitoke naye amfagilia msanii Idrisa Surutani. Okay, naam. Hapa sema Tanzanite kibarua kizito Burundi leo. Hiyo ni Tanzanite kibarua kizito Burundi leo. Mezani na kuleta gazeti la Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Samia asema nitatambua mchango wa walimu. Katika habari picha kama tukimwona hapo anasema kwamba anatambua mchango wa walimu. Inasema kwamba serikali yaandaa mwongozo wa mafunzo kwa vitendo. Serikali nayo yaandaa mafunzo kwa vitendo. Huku nako Polepole akutwa na makosa matangazo shule ya uongozi. Okay, Polepole akutwa na makosa ya matangazo katika kipindi chake hicho cha shule ya uongozi. Okay, naam. Jamvi la Habari kurasa zake za nyuma katika michezo na burudani hapa inatujuza kwamba timu mbalimbali kuendelea kuumana nani ni nani. Hiyo ni Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar na Mtibwa Sugar kuwakaribisha KMC. Okay, huko nako corona ya vuruga sherehe za mwaka mpya duniani. Naam, hapa nasema kuhusu usajili Simba Sports Club wasubiri ripoti ya kocha Pablo na Charity. Okay, hiyo ni kuhusu usajili Simba wasubiri ripoti ya kocha Pablo na Charity. Huko nako katika uwanja wa Simba kugharimu bilioni 30, kampeni inayo yazinduliwa. Itapigwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 23. Mkononi na kuletea gazeti la Daily News. Daily News kurasa zake za mbele kabisa hapa natujuza kwamba Samia Primes Teachers Welfare. Okay, hapa nasema kwamba Abu Dhabi Fund bids suppose in state project. Naam, hapa nasema Dr. Mwinyi touts dialogue reconstructions. Okay, Daily News kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Simba I to dethrone Yanga. Simba I to dethrone Yanga. Yanga official registers new constitution. Gazeti la The Citizen nalo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba digital business assure of salt in new trade policy. Okay, hapa nasema kwamba fighting for safe digital space for all females. Okay, na public private sectors should fund startups. Okay, ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 12 mwezi tarehe 18 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Bila kusahau kabisa, hapa ni kila baada ya saa moja masaa mawili tunakutupia zile dondoo habari za ulimwengu. Kazi yetu ni kuweza kujuzeni kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania. Basi nawatakieni siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.